Kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Wewe timiza huduma yako. Lakini uwe macho, ewe mteule, usije ukazama kwenye mafundisho yao. Jilinde nafsi yako, mwovu asipate nafasi ndani ya moyo wako, asikuangushe. Lakini uwe macho, ewe mteule, usije ukazama kwenye mafundisho yao. Jilinde nafsi yako, mwovu asipate nafasi ndani ya moyo wako, asikuangushe. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Lakini uwe macho, ewe mteule, usije ukazama kwenye mafundisho yao. Jilinde nafsi yako, mwovu asipate nafasi ndani ya moyo wako, asikuangushe. Lakini uwe macho, ewe mteule, usije ukazama kwenye mafundisho yao. Jilinde nafsi yako, mwovu asipate nafasi ndani ya moyo wako, asikuangushe. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Tuombe kama mkio namna hiyo. Mtakatifu Baba yetu tupendaye, asante kwa vile umetuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Asante kwa watumishi wako Baba ambao wameleta neno. Tunakuomba uendelee kuwabariki, wapatie afya njema, bariki familia zao Baba yetu, ndiposa waendelee kuwa na nguvu ya kututumikia. Asante kwa mtumishi wako Pastor Karoki anapoingia kuleta kipindi cha Voice of Prophecy. Papa mbariki. Nasi pia wale tunasikia, Tupe usikivu mwema, Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Ni katika Kristo nimeomba na kuamini. Naye wakaribisha, naitwa Elder Gideon. Nikiwa wa kwanza kumkaribisha Pastor Karoki. Nani mwingine atamkaribisha? Pastor, umekaribishwa sana. Na ubarikiwe.
Nashukuru Elder kwa kunikaribisha. Wana na binti za mfalme, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kurudi kwenu ili tuendelee na mafundisho masaa haya, na karibuni kwa kipindi chetu hiki. Siku ya jana na juzi tumekuwa na kipindi cha afya, na kunayo mambo mengi ambayo tumejifunza kuhusu afya, lakini kama nilivyo kueleza siku ya jana ni kwamba siwezi kufundisha mambo ya afya kikamilifu. Ninamaanisha sina muda wa kutoa mafundisho yote. Lakini habari njema ni kwamba una uwezo na una nafasi ya kujiendeleza kwa hayo ambayo tuliguza kijuujuu. Na kipo kitabu hapa ambacho kinaitwa Vibrant Health. Vibrant Health ni kitabu kinachokuingiza kwa kina mambo ya afya, mambo ya afya. Kidogo tu nikikuelezea nini kinachozungumziwa katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinazungumza juu ya magonjwa na kinasema kwamba magonjwa husababishwa na uchaguzi wa mtu binafsi. Lakini pia jambo jingine kitabu hiki kinazungumzia ni changamoto ya kisukari ambayo inapata watu wengi, pamoja na changamoto ya magonjwa ya moyo, heart health, pamoja na kitu nilichoguzia sana kinachoitwa New Start. Nilikueleza kwamba hiyo inaitwa mpango wa Mungu wa afya, ambayo wanasema wachanganuzi wanasema ni kwamba ni 8 laws of health. Kwa hivyo kitabu hiki kinazungumzia kwa upana. Lakini jambo jingine ambayo inazungumziwa katika kitabu hiki ni vyakula vya shambani ama ni vyakula vya miche. Kitu kingine ambacho kimesumbua watu sana na sana sana akina mama ni maumivu ya mgongoni, na kitabu hiki kinazungumzia changamoto za mgongo, lakini pia kinazungumzia mambo na kuhusu magonjwa ya saratani, magonjwa ya saratani. Pia kuna matumizi ya madawa. Ni vizuri kuelewa tunapozungumza juu ya madawa, sio madawa tu ya kulevya, lakini pia ni madawa tunayochukua kutoka kwa chemists na pharmacists. Wakati mwingine mtu anaumwa tu na kichwa, anakimbia kwa chemistry, anasema nipe dawa. Kidogo amepatwa na cold, anaenda kwa chemistry, nipatie dawa, bila kuzingatia madhara yanayoweza kusababishwa na madawa yale. Na kwa hivyo tunasema kwamba kitabu hiki kinazungumzia hadhara ambayo unaweza kupata kutokana na hayo. Kuna watu wengi ambao wanafuta sigara. Huenda sio sisi, lakini kuna marafiki zetu ambao wanafuta sigara. Tunaweza wasaidia namna gani? Kitabu hiki kinakupa ujumbe tosha wa kusaidia mtu ambaye amelemewa na uvutaji wa sigara, mtu ambaye amelemewa na ulevi, kubugia pombe. Kitabu hiki kinamsaidia. Pia kuna watu ambao nilikueleza siku ya asubuhi, changamoto ama watu ambao wako na hitaji la emotional na behavioral effects.
So kitabu hiki nikakueleza watu wa namna hii, utapata mtu amekaa peke yake, ana kimya tu, na mtu wa namna hii sana sana hana ule uhuru wa kujieleza, wa kutoa shida za kwake. Ni mtu ambaye ana stress. Kwa sababu hiyo, kitabu hiki kinaweza kukusaidia kusaidia mtu wa namna ile, ama unaweza kuwa victim wa shida hii na kinaweza kukusaidia. Lakini pia kuna shida, kuna changamoto ya pregnancy and childbirth. Kuna akina mama wachanga ambao wanapopata mimba, nasikia akisema leo mimba inaniambia nisile mafuta. Yaani mimba inaniambia nisile mafuta, ama mimba inaniambia mzee amefika, mimba inaniambia nisikukaribishe, nisikuage. Yaani mimba inazungumza. Lakini hasa katika hali ya malisho, kitabu hiki kinaeleza mama akiwa mjamzito, maisha yake yanapaswa kuwa ya aina gani, anapaswa kuwa hali gani. Kuna shida ya allergies, kuna shida ya meno, kuna shida ya first aid kama mtu amepata ajali, first aid iko katika kitabu hiki. HIV AIDS, jinsi ambavyo tunaweza kuwachukulia wenzetu, marafiki zetu ambao wanapitia changamoto hiyo. Lakini pia kuna maelezo ya kiafya katika Biblia imezungumziwa kwa upana katika kitabu hiki. Wapendwa, mengi singeweza kuyaeleza, lakini ukiwa na kitabu hiki kinachoitwa Vibrant Health, wewe mwenyewe umepata daktari kwa nafsi yako na katika nyumba yako na kwa jamii yako. Je, huenda kuna mtu katika mkusanyiko huu angependa kuenda na kitabu hiki? Nimetumwa na mwinjilisti ili niwaletee kitabu hiki. Na mimi nimewahi kuwa mwinjilisti, kwa hivyo ninajua umuhimu na maana na faida ya kitabu hiki. Kuna yeyote ambaye angependa kwenda na kitabu hiki nyumbani kwake? Kama yupo, nitakuomba sana umtembelee mwinjilisti katika meza ya vitabu na uzungumze na yeye, na utapata kitabu hiki na utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kinachoitwa Sauti ya Unabii. Unabii ni mara tatu. Unabii ni mara tatu. Aina moja ya unabii inaitwa Bible Prophecy. Bible Prophecy ni ile tunafundishwa na mwalimu wa unabii masaa ya jioni. Kwa hivyo anatuingiza katika unabii wa Biblia. Anatusaidia kuelewa, na hasa katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Lakini pia kuna aina nyingine ya unabii inayoitwa roho ya unabii. Roho ya unabii tunaongozwa na mwalimu wa Spirit of Prophecy masaa ya asubuhi. Nayo ni fundisho linalotuelekeza katika ufafanuzi wa mafundisho yaliyo katika Biblia, na sana sana tukiegemea upande wa vitabu vilivyoandikwa na dada yetu, Dada Ellen Gould Harmon. Lakini pia kuna sehemu ya aina ya tatu ya unabii na inaitwa sauti ya unabii. Sauti ya unabii ni kifaa kinachotumika katika uenezaji Injili na kuwapelekea wengine ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hivyo. Sasa ningependa tu tusome fungu moja katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 14.
Kabla sijasoma hilo fungu, jana nilisema kama kuna mtu ana swali la kiafya atauliza hivi leo. Huenda kuna mtu alikuwa anachomeka ndani kwa sababu hakupata nafasi hiyo na alikuwa na swali tayari. Yupo? Ni mmoja tu. Nafikiri utaiweka kwa ufupi. Karibu Elder. Asante. Afya ni uchaguzi. Afya ni nini? Ni uchaguzi. Sasa uwezo wangu ni kueleza tu faida za maji, lakini kwamba hajakuwa akikunywa taabu yake, sina uwezo huo, lakini daktari anaweza kusaidia, anaweza kusaidia. So na uwezo wake wa kuendelea bila maji, mimi naweza kusema ni neema ya Mungu. Asante. Kwa hivyo Elder, naomba upate ushauri zaidi kwa daktari. Haleluya. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Yuko mtu amefungua anaweza kusoma. Inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Now, fungu hili limezungumza juu ya mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, tena yes. Tena injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hivyo jambo la kwanza, kuna injili ya ufalme, ujumbe wa ufalme. Jambo la pili, kuna kuhubiriwa kwa injili hiyo. Jambo la tatu, ni eneo gani injili hiyo inahubiriwa. Hayo ni mambo matatu. Lakini pia kuna jambo la nne, ya kwamba injili hiyo iwe ushuhuda kwa mataifa. Na jambo la tano, kuhubiriwa kwa injili hiyo inafanya mwisho wa ulimwengu ufanye nini? Ufike ama uje. Now, katika kuhubiri injili hii, ni nani atakayehubiri injili hii? Injili yenyewe inahusu Yesu Kristo na mpango wa wokovu. Na ni kwamba hakuna wokovu pasipo Yesu Kristo. Na wapo wengi ambao wanaamini mambo na vitu tofauti tofauti, wakidhania vitu hivyo na mambo hayo yanaweza kuwapatia wokovu. Na wanaamini vitu hivyo wakiwa na moyo safi. They are very genuine. Kwa sababu hawana njia nyingine ya kupata wokovu. Na kwa hivyo ili wakaweze kupata njia halali, njia ambayo inafaa, ni lazima wapate mbinu na njia ya kufikishiwa ujumbe huo na matumaini hayo. Sasa Yesu anasema injili hiyo itahubiriwa. Injili hii inahubiriwa kila mahali, inahubiriwa kupitia kwa njia tofauti tofauti. Si kwa simu, si kwa runinga, si kwa vichapisho, si kwa vitabu, si kwa mahubiri, wahubiri wachungaji, Hata na wale wanaotembea nyumba kwa nyumba ambao tunasema ni wainjilisti wa vitabu. Lakini vile vile ningependa nikuletee njia nyingine ya kila mmoja wetu akapate kuhusika ili watu wakapate ujumbe na injili ya milele, injili ya ufalme wa Mungu. Njia hii inahusu kila mmoja wetu kama atakubali. Njia hiyo ndio tunaita sauti ya unabii. Sauti ya unabii. Sauti hii ya unabii ni pamphlets ambazo tuko nazo ndani ya kanisa, na tunaweza kuziita magazines, na hizi zinaitwa discoveries, na kwa lugha ya Kiswahili gundua. Discover na ni Kiingereza, gundua ni nini? Ni Kiswahili. Ina maana kwamba ni kuchukua magazines hizi na kuzipelekea majirani zetu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa hauna muda wa kutosha kuhubiria mtu, lakini unapochukua kijikaratasi hiki na kukikabidhi kwa mtu fulani, ana muda wake, anaweza kukisoma. Paki hii ya Discover na Gundua inakuwa ni 26 lessons. Ni somo la kwanza hadi somo la 26. Na masomo haya yanahusu mambo tofauti tofauti. Na kwa hivyo mtu anapochukua somo la kwanza, unamkabidhi na unaomba na yeye, unamwambia naomba tujifunze katika Biblia, lakini kwamba sina muda mwingi wa kusoma na wewe, naomba upokee kijikaratasi hiki kwa muda wako, unaweza kusoma, na kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza. Kwa hivyo unampatia na unamwacha nacho. Kesho yake na unaweza kumuuliza, je, unaona utachukua muda gani kukisoma hiki? Kwa hivyo anakuambia nitachukua siku moja ama siku mbili. Kwa hivyo baada ya siku mbili njoo uangalie kama nimemalizia. Kwa hivyo baada ya siku mbili unaenda na kumtembelea uangalie kama amemalizia. Baada ya kukipokea unakuja na unasahihisha maswali yaliyo nyuma ya mafundisho. Baada ya hiyo unamrudishia kile kijikaratasi na unachukua somo la pili na kumpelekea. Unapompokeza kijikaratasi cha kwanza ama somo la kwanza, jambo la kwanza ni kumshukuru ya kwamba umepata kusoma. Je, huenda kuna changamoto umepata ulipokuwa ukikisoma? Hii inakaribisha interaction baina yenu wawili. Kwa hivyo mnapoongea, anapokuuliza maswali na unapomjibu, anaendelea na kujenga trust in you. Maana yake ni kwamba kuna uhuru na uwazi wa moyo. Anaweza kufungua moyo wake na akakuuliza chochote. Itakapofikia somo la 26, mwanafunzi wako huyu ambaye umemfuatilia kwa ukaribu atakuwa ameimarika katika mafundisho yote ya Biblia. Matokeo yake ni mawili. Matokeo yake ni matatu, samahani. Tokeo la kwanza ama mazao ya kwanza ni mwanafunzi huyu atakuwa ameamini, atakuwa amekubali na kuamini mafundisho yote haya na amefanya uamuzi wa kubatizwa. Hayo ni matokeo ya kwanza. Matokeo ya pili ni mwanafunzi huyu anaweza kuwa ameamini mafundisho yote lakini hajaamua kubatizwa, ila ameamua kujiunga na kanisa. Matokeo ya tatu, huenda mwanafunzi huyu amesoma mafundisho yote lakini hajaamini. Kwake yamebaki kuwa ushuhuda. Umefanya kazi au hujafanya?
Umehubiri au haujahubiri? Kuna mchungaji amehusika hapa? Haijalishi umebatizwa ama haujabatizwa. Kinachojalisha ni umejifunza. Na hii ina maana ya kwamba tunapowapelekea wengine na sisi tunaweza kuwa miongoni mwa wanaofaidika na mafundisho haya. Mimi nilisoma Discover nikihubiri. Nikasoma, nikapatia mwalimu aliyenipatia, akasahihisha, akanirudishia na akanipatia certificate ambayo inaitwa diploma, sio certificate. Hapo juu imeandikwa diploma. Kwa hivyo unapomfundisha na kumfuatilia mwanafunzi wako, unamwambia ya kwamba baada ya mafundisho haya tuna graduation na utapokezwa cheti cha diploma ya kwamba wewe umesoma Biblia na umefaulu. Si atasikia vizuri? Hata wengine wanasoma bila kuwa na lengo la kuwa Mkristo ama kujiunga na kanisa, lakini jinsi anavyoendelea na kusoma anakuja kuamini kwa yale ambayo amepata hapa. Baada ya muda wa kwanza ama sehemu ya kwanza ya mafundisho ya Discover na Gundua, kuna sehemu ya pili. Sehemu ya pili inagusia mambo ya kiafya. Anapokamilisha, unampatia awamu ya pili ya kusoma mafundisho ya kiafya. Akikamilisha mafundisho ya kiafya, unamweka katika awamu ya tatu ya mafundisho ya kifamilia. Na kwa hivyo jinsi anavyoendelea na kusoma mambo ya kifamilia, hapa vile vile anaendelea na kujifundisha mambo ya Biblia. Baada ya awamu ya tatu ya kifamilia, unampatia awamu ya nne ya mafundisho ya kiunabii. Na sasa hapa anajifundisha juu ya Danieli na juu ya Ufunuo, wewe ukiwa mwalimu wake na kiongozi wake. Kwa haya mafundisho yote unamfuatilia kwa ukaribu sana. Wapendwa na watu wa Mungu, mambo haya na hili mwisho wa ulimwengu uweze kufika, inabidi kila mmoja wetu akapate kushiriki. Kwa kweli, huenda hauna ya kuelezea watu juu ya Yesu Kristo, lakini ni rahisi sana kuambia mtu ya kwamba Mungu anakupenda. Na kwa sababu Mungu anakupenda, ningependa kushare na wewe ukweli wa Yesu Kristo kupitia kwa magazini hii. Je, ungependa kujifunza pamoja nami? Na kwamba unamuombea watu wako tayari kupokea injili hii. Je, kuna mtu ana swali kuhusu kupeleka ujumbe huo wa sauti ya unabii? Kuna mtu yuko na swali? Nimeona mkono mmoja. Ndio. Aha.
Watu wa Mungu wanapopelekewa hizo ugunduzi, kuna wengine walipata hawajakuwa sana katika dini hii, katika Waadventista, na alipopewa certificate, kwanza sio diploma, alipopewa certificate akaachana, akaenda kutafuta ministry, akaenda kanisa nyingine sio ya Kiadventista, akaenda kutafuta kazi, na sasa kuna certificate. Kuna disadvantage, kuna ubaya kufanya hivyo. Hajaelewa kabisa, amefanya ya kwanza, ya pili, amepewa cheti, anaacha kanisa ya Kiadventista, ameenda madhehebu mengine, yeye anarukaruka, wanaona kuna certificate kubwa, wanamwandika kazi. Sasa hapo tutafanyaje?
Okay, asante sana. Majibu yanaweza kanganya. Kwanza, unapoenda kutafuta kazi, unaitishwa vyeti vyako vyote, si ndio? Hata vingine ambavyo havihusiki na kazi unayotafuta, si kweli?
Na kama kuna cheti kinacho sifa nzuri, pia kinafanya uajiriwe. Sio ni sawa? Jambo la pili, nimesema ninaweza kutoa majibu yanayokanganya. Jambo la pili, kama ameenda kutafuta hiyo kazi, hata si umemtafutia chakula. Jambo la tatu, tunapopeleka malengo yetu sio cheti. Malengo yetu makubwa ni apate ujumbe. Sawa sawa. Kama ametumia ni sawa, kwa sababu hawezi kwenda kumpokonya. Unaona hivyo? Na kingine, tulipokuwa tukipeleka ujumbe huo, ingawa nyuma ya akili zetu tunasema tunataka ajue ukweli, ajiunge na nini? Na kanisa. Si ni kweli? Lakini huenda akakosa kujiunga na kanisa. Tulipompatia cheti kilikuwa ni motivation kwamba anaweza kuendelea pia na awamu nyingi na awamu nyingine. Kwa hivyo cha msingi hapa ni kupeleka ujumbe na kweli. Haleluya. Asante sana. Thank you. Sasa tujitokeze na niulize, hizo discovers ziko kwa makanisa? Ziko? Yeah? Kuna mashaka, elder? Asante sana. Now, kuna mpangilio mzuri. Kama haziko ndani ya kanisa, ni kuambia mchungaji kwamba tunataka kuhubiri. So, kazi yako kanisa ni kuregister ili masomo hayo yaletwe katika kanisa la nani? Katika kanisa lako. Wakati huu ofisi iko makini sana, kwa sababu mbeleni ilikuwa tu inapeana na haya makaratasi yanakaa ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Wengine wanachukua wanatumia kuwakisha moto, wengine wanatumia wanaenda nayo kwa choo, wengine wanachukua wanatupa tu bila mpangilio. Kwa hivyo sasa kanisa iko makini sana kwamba wakiwapatia, wanawapatia wakijua muna lengo la kupelekea watu. Kwa hivyo ni kufanya mpango ili masomo hayo yaje ndani ya kanisa. Kama hayapo tufanye mpango, kama yapo tuyatumie, na ili wengine tunapong'ang'ana kupata ufalme wa Mungu na majirani zetu na marafiki zetu pia wapate nafasi hiyo ya kuingia katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Mungu wetu na atubarikie. Naomba tusimame ili tupate ombi. Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu kwa kutupatia vipawa vyote na zawadi na vifaa vinavyohitajika kueneza Injili. Mojawapo ya vifaa hivyo ni masomo tunayopata katika kanisa letu, na yanatuwezesha kuwafikia wote, wa dini na wasio wa dini, ili kwamba nao wapate ujumbe huu. Lakini Bwana, tumepungukiwa kidogo kukosa kujua kwamba ni wajibu wetu kuwafikia. Lakini kama na vile ambavyo tumeweza kujifunza kwamba ni wajibu wa kila mmoja akapate kushiriki katika mradi huu wa kugawa ujumbe na watu wengine. Bwana, ninaomba ukaweke mzigo wa roho za watu wanaopotea bila wokovu na bila kweli katika mioyo yetu, ili tuwatoke, tuwafikie kwa njia zozote zile, na watakapopatikana kwa ajili ya uzima wa milele na katika ufalme wako, utukufu na ukurudie. Bwana wa mbinguni, hata nasi hatujakamilika katika kujua mapenzi yako. Tunaomba pia tupate nafasi hiyo ya kujifunza na kujielimisha. Mapenzi yako yatendeke, na ni kwa jina la Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Na Mungu wetu na atubarikie.
Shangilia kwa yale Mungu aliyotutendea. Kwa mwaka mzima ameshatulinda, katuvusha katika mengi. Japo panda shuka za maisha, na ni wengi waliotamani kuona makambi haya, lakini hawakuweza kuifikia leo. Tunashangilia kwa yale Mungu aliyotutendea. Kwa mwaka mzima ameshatulinda, katuvusha katika mengi. Japo panda shuka za maisha, na ni wengi waliotamani kuona makambi haya, lakini hawakuweza kuifikia leo. Tunayo furaha kwa yale Mungu aliyotutendea. Makambi yameleta mibaraka kwetu na kila mwaka. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Tunayo furaha kwa yale Mungu aliyotutendea. Makambi yameleta mibaraka kwetu na kila mwaka twasherekea. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Na tuzihesabu baraka Mungu ambazo ametupa, na tujiulize mioyoni mwetu, nini tutarudisha kwake. Katupenda pendo la agape, japo njia zetu sio safi, lakini makambi haya na yakatubadilishe, tumrudie Mungu. Na tuzihesabu baraka Mungu ambazo ametupa, na tujiulize mioyoni mwetu, nini tutarudisha kwake. Katupenda pendo la agape, japo njia zetu sio safi, lakini makambi haya na yakatubadilishe, tumrudie Mungu. Tunayo furaha kwa yale Mungu aliyotendea. Makambi yameleta mibaraka kwetu na kila mwaka twasherekea. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Tunayo furaha kwa yale Mungu aliyotutendea. Makambi yameleta mibaraka kwetu na kila mwaka twasherekea. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Tunayo furaha Kwa yale Mungu aliyotutendea. Makambi yameleta mibaraka kwetu, na kila mwaka twasherehekea. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni. Nenda kamuambie na jirani yako asipitwe na baraka zitokazo mbinguni.
Mnasemaje kwa wimbo? Tutaweza simama na nyimbo zetu za Kikristo namba 22. First stanza na chorus.
Usinipite Mwokozi, tuimbe. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tena tuacha mbeleni mwako adhuhuri ya leo. Asante Baba kwa ulinzi wako, umetulinda kutoka asubuhi mpaka masaa hii Baba. Angalia Baba, tumekuja mbeleni mwako tukiomba msamaha wa dhambi. Mtumishi wako anapoenda kunena na watoto wako Baba, mtumie jinsi upendavyo. Tunaomba tukiamini katika jina lako la Mwana Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Happy Sabbath again. Happy day. Hii ni kipindi kingine ya leadership na mkaribisha pastor wetu Okumu aweze kuendelea.
Praise God, everyone. Hallelujah. God is good and all the times. Tunashukuru Mungu sana kwa fursa ingine. We thank God so much for another opportunity that He has given us, and all of us coming to listen to His word. Now, yesterday, we looked closely at certain things that really helped us a lot. One thing that we saw was the fact that God has given us the gift of the Holy Spirit. This gift of the Holy Spirit God has given us so that He can help us to not only be effective in the body of Christ, that is the church, but to also prepare us for His soon return. Yesterday we said that God indeed has given us the Holy Spirit. For leadership Christ's way to occur, the people must be led by the Holy Spirit. We said yesterday that leadership Christ's way entails one to be an agent of influence on others. In fact, that is all about the definition of leadership. It is an action where one tries to influence others or guide others towards a common objective or common goal. Our duty as Christians is that we may be able to complete, by the help of God, we may be able to complete the Great Commission God has given us. We also saw that this Holy Spirit impresses on one who is receptive to him the gift of the Holy Spirit. In fact, we said that there are spiritual gifts that God now gives to anyone who has submitted himself or herself for the Great Commission. We said that these gifts are very important in the body of Christ. In fact, we said that the gifts, if they're not there, then the church cannot do its mandate. That is the mission. It cannot do. These gifts are diverse, we said, and they are very important to enrich the church. We also saw yesterday about what it means by edification. We said that the spiritual gift that God gives his people, he gives them so that the church may be edified. That simply means so that the church may be whole in activity, in action. The church may be complete. And we looked at this by viewing the body of a person. In fact, we read from the book of 1 Corinthians chapter 12, verses 13 downwards, where we saw that just like the body is complete and the eye and all the parts of the body are complete when all of those parts are healthy, it is so to the body of Christ. A good example was that when our hearts and our eyes are not okay, for sure the whole body would be sick. When we have a toothache, for sure you will be sick the whole body. The intention of Paul telling us that just like the body is whole, when every part of the body is whole, is this. Paul is talking about the spiritual gifts that God bestows in the church, and these gifts, they should be used accordingly in the church to edify the church. That means to make the church wholesome. Today, we want to look at how we can identify our spiritual gifts. How can I identify my spiritual gift so that I can use that gift to influence others? How can I identify my spiritual gift? Now, the Bible tells us in the book of James chapter 1 verse 17. James chapter 1 verse 17, the Bible tells us something. James chapter 1 verse 17. The Bible says, every good gift and every perfect gift. Hallelujah. The Bible says, every good gift and every perfect gift comes from above and comes down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Now James is saying, in other words, that every good gift and every perfect gift, that means that gift is complete. You know, when something is good and it is also perfect, that means that that thing or that gift is complete. When you have that gift, you don't need another one. The Bible says that such gifts come from above. Now, from above is where we have Jesus Christ. It means that every perfect gift, every good gift comes from God the Father. That is why he says that it comes down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. I want to tell us that, as we said yesterday, that God gives his gifts to his children, to the church, without any biasness. And we said that these gifts, they are all equal because it is the self-same Spirit who gives it to us. And thus we said that when I have gift of healing, and yet you have just gift of singing, we are all equal. When I have a gift of preaching, or you have a gift of listening, or maybe a gift of hospitality, we are all equal. They are the same gifts God is giving us. How can I identify my spiritual gifts? Yes, God has given us the Holy Spirit. Yes, God has given us the Holy Spirit. And we have said that it is the Holy Spirit who gives us these gifts. But how can I identify that I've been given a particular gift? The first thing is, one must pray, must ask God in prayer. That is the first one. One must ask God in prayer. You know, sometimes when we pray, we always neglect to say that God, continue to renew the Holy Spirit inside me. I like how David prayed in the book of Psalms chapter 51. We remember that prayer. David says the following. Psalms chapter 51. I like that prayer, and it is a prayer that is very key. He says in verse number 5, he says, that is Psalms chapter 51. Let's start from verses 2. The Bible says, "Wash me thoroughly from mine iniquity and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgressions, and my sin is ever before me. Against thee, thee only have I sinned, and done this evil in thy sight, that thou might be justified when thou speakest, and be clear when thou judgest." Verse number 7, the Bible says, "Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow." And then verse 9, "Hide thy face from my sins, and blot out mine iniquities." Then verses 10, the Bible says, "Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me." That is David speaking. He is asking God. In fact, he is praying to God. And he's saying, among other things, he says that create in me a clean heart and renew a constant spirit inside me. That means that our prayers, we need to ask God every time we pray for the Holy Spirit and His renewal inside us. When we ask God that way, then God is going to answer our prayers. The Bible says in Matthew chapter 7, verse 7, the Bible says that ask and it shall be given unto you. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened unto you.
That is what God is promising all of us. He says that when we want us to identify our gifts, we need not to shy away from asking Him in prayer. No wonder He tells us that when we ask, we need to be persistent in asking. He tells us that when we ask, we need to be persistent in asking. That is why He gave a parable in the book of Luke chapter 18, verses 1 to 18. Verse 1 to 8. Here Christ Jesus gives a parable. Here there is a widow, and there there is an unrighteous judge. A judge who does not care, who does not know even God. The widow comes the first day so that he can be helped by the judge. The judge pushes her away. The second day he comes, the third day he comes, the fourth day he comes, severally he comes, until the wicked judge accept that he must render justice to the woman. And when he rendered the justice to the woman, the Bible tells us that that woman was given justice, and at the end of it all. Now listen to what Christ summarized in verses 8, 7 and 8, the book of Luke chapter 18, verses 7 and 8. Christ Jesus summarizes that by saying the following. He says, now verses 5, the Bible says, "And he would not for a while, but afterward he said within himself, 'Though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me.'" That is a wicked judge saying. Then Christ says that if a wicked judge can say that and he grants justice to a woman, what about our righteous judge? What about our God in heaven? Can he give us what we ask when we persistently ask him? That is the question. The Bible is telling us that this woman was helped because she was persistent. I want to encourage all of us that we need not to ask once of the gift from God and then we keep quiet. It is not going to help us. We need to be persistent in asking. Hallelujah. We need to be persistent in asking. And when we ask, we must believe that he is going to help us. The next verse is in the book of Matthew 22. Matthew chapter 22. We are reading from verses number we are reading the book of Matthew, chapter, let me just find it out very fast here. All right, the book of Matthew, okay, the book of Matthew 22, verses number, I think 22. Let me just find it out. It also tells us something that I would wish to share with us. The book of Matthew 21, verse 22. Matthew 21, verse 22. The Bible says, "And all things whatsoever you shall ask in prayer, believing, you shall do what? You shall receive." That is the exact verse. The Bible says, "And all things whatsoever you shall ask in prayer, believing, you shall receive." My friends, when we want God to help us have, when we want God to help us have what is called the spiritual gift he gives us, we need to ask. And when we ask, we need to believe that he is going to give us. The second point is, we can ask our Christian friends which gifts they identify in us. You as an individual, you can ask maybe an elder, or maybe a given church member, your friend who you are worshiping with. You can ask him or her which gifts he sees or she sees in you. You know, sometimes we tend to be afraid. We tend to be afraid. But I want to tell you that when you ask someone of something and that person whom you ask is free, he will tell you the truth. Especially a church member. Hallelujah. Yes, when you ask an elder, or when you ask your pastor, or when you ask maybe a deacon, or maybe another person, he will tell you. And no wonder, when we are electing our officials, a local church, no wonder we have members who knows each and every one of us. Are we together? So that we can give them jobs pertaining to those gifts that they have in those jobs. The church where I come from, I have a friend. Before he was nominated or elected as a deacon, he used to be very friendly. He used to be someone who is, you know, he loves doing God's work. Are we together? He loves doing God's work. He could help even the caretaker of that church. Are we together? Clean. Then people realized that this man, he has been gifted. We can give him a work of deacon. And he was given that. So, my friends, the second point we are saying is we need to not shy away from asking our fellow believers. And then when we ask, God himself will help us. Number three, the church can offer spiritual gifts classes to help one discover his or her gifts. The church can offer spiritual gifts classes. And these are classes or maybe a week of prayer. A week of prayer where the church organizes and the church, the whole congregation comes and the speaker speaks about the spiritual gifts. At the end of that seminar, you could be surprised that one or two people have identified their gifts that God wants them from them. Then number four, we can be able to exercise the gift God has given us. When you exercise the gift God has given you, you perfect it. When I am a teacher and I always teach a given subject, I become a master of that subject. Hallelujah. When I am a runner, that means athletics, and I continue to practice, I continue to exercise, I perfect that running, and I can win gold. No wonder these popular athletes who run very well in our country, they run that well because they practice. The Bible is telling us that for us to be able to identify our gifts, we need to exercise those gifts. And when we exercise those gifts, we need to perfect them, God helping us. Let's read the book of 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12, verses number 13. 1 Corinthians chapter 12, verses 13, the Bible tells us the following. The Bible says, "For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. For the body is not one member, but many." Are we together? For the body is not one member, but many. And by the way, when you don't exercise your body, you will be sick. Not so? Yes. When we don't exercise our bodies, we will fall sick. We remember Pastor Kaloki told us that there are some eight principles of health. And one of the principles is exercise. When we don't exercise our bodies, we fall sick. And that is true also with the spiritual gift. If we don't exercise, if God has identified for us a spiritual gift, and you don't exercise that spiritual gift, we said yesterday that he can take it out from you. Not so? Yes, we said yesterday that God can take it away from you and give it to another person.
So my friends, the point is that we need to also exercise those gifts. We have said that for me to identify my spiritual gifts, I need to ask God in prayer. I need to also be able to ask maybe a friend, a fellow congregant. I need to ask him or her which gift he sees inside me. Then I also need to attend spiritual gifts classes if the church organizes such. And then lastly, I need to exercise the gift that God has given me. Is there any person who has any question before we finish? Thank you. I want to pray with someone who is saying that God, help me to identify my spiritual gift so that I can be able to be effective in your ministry, so that you can help me and help me to help others, to influence others. Where I am, I can be a center of influence of others. If you are here, please, we can rise up as we sing the song that we started with, the song number 22, the second, third, and fourth stanza, and then I'll pray here up front.
Stanza 2 na stanza 4. Kiti chako cha rehema. Tuimbe.
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Stanza 3.
Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe wangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Father, in the name of Jesus, we are glad that you are with us. We are glad for your presence.
That it is you who has taught us these amazing things, and we thank you. Help us, God, now to understand and to continue to learn from you. God Almighty, help us more so to identify our gifts so that, Jesus, we can be able to be effective in the commission that you have given us. We want to thank you so much for helping all of us, for guiding all of us. God Almighty, we are coming to another program. Bless and guide all of us and be with us all through, God, for this is our prayer in the name of Jesus. Amen.
New Hope wakuje kwa wimbo.
Wataka naye Yesu milele, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wataka naye Yesu milele, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo, wapate ingia mjini kupitia kwa malango yake, wapate ingia mjini kupitia kwa malango yake. Wataka naye Yesu milele, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wataka naye Yesu milele, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Heri waliovua mavazi yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Heri waliovua mavazi yao kwa damu ya Mwana-Kondoo, wapate ingia mjini kupitia kwa malango yake, wapate ingia mjini kupitia kwa malango yake. Wataka naye Yesu milele, mambo ya kwanza Yamekwisha kupita. Watakaa naye Yesu milele. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mimi nawe tutikie mwaliko wa karamu ya mwana-kondoo.
Mimi nawe tutikie mwaliko wa karamu ya mwana-kondoo.
Tupate ingia
mjini kupitia kwa malango yake. Tupate ingia mjini kupitia kwa malango yake.
Tutakaa,
tutakaa naye Yesu milele. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tutakaa naye Yesu milele. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tutakaa naye Yesu milele. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nimechoka maovuni, mwenye uchungu na tubu, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Maovuni nimechoka, Yesu ulinifilia, Ndilo hili Bwana, mimi narudi. Maovuni nimechoka, Yesu ulinifilia. Tumaini langu ndilo hili Bwana, mimi narudi. Nimechoka maovuni, mwenye uchungu natubu, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nimechoka maovuni, mwenye uchungu natubu, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nimechoka maovuni, mwenye uchungu natubu, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. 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 Kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Welcome to this afternoon's service on stewardship. And as we begin, may we rise with song number 122. We will sing stanza 1 and chorus only.